Ni vile wanaona wale ambao wako ndani ya ndoa yale maisha wana,
Mhm. Naam.
kwa sababu mtoto anaona jamii fulani watu wanakaa na furaha na upendo na nini, wanasifiana, lakini all of a sudden unakuta hawa watu sasa wamesambaratika, na hata mmoja hataki kuona mwingine.
Mm.
Unakuta huyu amewacha mtoto, amewachia bwana, ameenda.
Mhm.
Sasa wanajiuliza kama maisha ni kama haya, sasa iko haja gani ya kuolewa?
Ndio.
Especially kwa zile ndoa ambazo zimekuwa zikikaa kwa amani na watoto wasichana wengine wanaona wanatamani nao pia wangekuwa hivyo.
Mhm.
Wakati wanafika mahali wanaona hizo ndoa zinasambaratika, wao pia unajua kisaikolojia kuna kitu ambacho huwanga kinakuja ndani ya mwanadamu.
Mhm. Ndio.
Anapotazama jambo analifikiria, analiona, ana invest imani yake katika wale watu kwa yale maisha yote ambayo wanafanya, anatamani hata yeye angekuwa hivyo.
Mhm. Ndio, ndio.
Kwa hivyo inapofika mahali fulani, anaona mahali ambako alikuwa anaweka tumaini na kuomba Mungu ya kwamba Mungu unisaidie hata mimi wakati itafika nikiolewa niwe kama mtu fulani.
Mhm.
Anapoona ile ndoa imesambaratika, yeye anaona ya kwamba sasa hata hakuna haja ya kuolewa hata kidogo, ama hakuna haja ya kuoa.
Mhm. Ndio. Mhm.
Kwa mfano, especially hizi ndoa ambazo wanafanyia harusi, unakuta watu wamefanya harusi, ilikuwa ni harusi nzuri, watu walikuja wengi, magari yakajaa, watu wakafurahia.
Mhm. Mm.
Alafu hata wale watoto na wa kike wa kiume wakiwa wakawa wanatamani ya kwamba hata wao Mungu akiwajalia wangependa wawe hivyo, lakini wakati wanapoona tu hiyo mambo inafanyika, ndoa hiyo inasambaratika, na unakuta kwamba kila mmoja ako kivyake, kihisia na kimawazo, mtu anaona ya kwamba kumbe hata kuolewa hakuna maana, hata mambo ya harusi haina maana.
Mm. Mhm. Mm.
Alafu kwa kumalizia tu, kwa sababu watu ni wengi wa kuchangia, ndoa ambazo wazazi walikuwa wanaona, wanakuambia kwamba unaona ile familia fulani ni familia nzuri sana hapa, hata wazazi walikuwa wanatamani mtoto wao angeoleka pale ama angeoa kutoka kwa hiyo familia.
Ndio. Mm. Mhm.
Na wazazi walikuwa wanaketi chini, wanaenda wanaongea na hiyo familia, wanasikilizana na upande huo, alafu unakuta hizo ndoa zinakuja zinafungwa.
Mhm.
Zile ndoa zilikuwa zinakaa vizuri sana, kwa sababu hata watoto wenyewe, mtoto anakuwa na kuogopa ya kwamba unajua wazazi wangu walikubali na wako na maadili mema, wazazi wa kina mume wako na maadili mema. Sasa wao wenyewe wakitaka kutoka ndani ya maadili wanaogopa.
Mhm. Mhm.
Lakini hizi ndoa ambazo watoto wetu wanachukua tu wanapata ati tumependana, mara wananunulia machipsi, mara baadaye unakuta mtoto anaanza kununulia wazazi vitu fulani fulani. Mzazi akiuliza unatoa wapi, hapana, huyu ni yule ambaye ni mchumba wangu ambaye tutakuja kuishi na yeye ndiye anafanya hivi.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hizo ndoa nakuambia hazikai. Assalamu alaikum.
Naam, waalaikum salam, asante sana.
Waalaikum salam. Mhm.
Wanjala, shukran sana kwa maoni yako, asante sana. Unasema kwamba hawa watu ambao wanafikia ile hatua ya kuwa hawataki kuolewa wala hawataki kuoa ni vitu ambavyo wameona kupitia kwa wanandoa, wameona vitu vingi sana, na ndiposa wakasema hawawezi kujiingiza katika situation kama ile.
Mhm. Mhm.
Na msikilizaji, wewe unafikiria vipi watu kama hawa?
Mhm.
Unadhani wanafaa kusaidika vipi, ama unadhani ni kwa nini wamefikia hatua kama hiyo katika maisha? IQRA FM, hello.
Salamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Naja kutoka Githurai.
Karibu sana.
Napongeza mada na tena nikipenda kuchangia niseme hivi,
Mhm.
whatever ako ya kusabatika kwa ndoa na society ni wanaume.
Mm.
Ndio mwanaume mwenyewe umechukua binti ya mtu,
Mhm.
unakuja unajifanya vile unapenda siku kadhaa kadhaa, alafu sasa baada ya kumweka mimba ya kwanza, mimba ya pili unaanza vipindi,
Mhm.
alafu unaanza mfurugo kwa hiyo boma. Ukisahau ya kwamba wewe ndiye dereva na wewe ndiye mwalimu wa ile familia.
Mhm.
Sasa baadaye sasa unaanza kulete ukorofi ukorofi huko, watoto matusi, watoto wanakuangalia, naona hii hapana, kama hii ndio hapana.
Mhm. Mm. Mhm.
Watoto wakifika umri wao wa kutoka,
Mm.
wanatoka wakidhani Wanakaa kama wanatoroka nyumbani. Unajua wajua 95% ya watoto huwaga wanatoroka nyumbani.
Mhm.
Huwaga wanatoroka kwa sababu nyumbani wanaona hapo nyumbani hapa not ni kazi ya maisha.
Mhm.
Wakija tena kwa ground wanapata ground imeoza zaidi. Unapata mtoto mama mwingine aliwaza na watoto wanne wanateseka, hawana chakula, wengine nani mwanaume tu amefanya hiyo mambo.
Mhm. Mhm.
Anapata mwingine ako na watatu, wengine wanakosa school fees na wanaume wametokomea kama majini.
Mhm.
Sasa msichana akiona hichi anasema hapana, mimi siwezi oa.
Mhm. Mhm.
Mimi siwezi olewa.
Mhm.
Juu sasa ikiwa maisha ni haya, mimi sasa sitaolewa. Sasa kusema ukweli, mwanamke anaona wakulaumiwa zaidi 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 tena, ile lawama kubwa sana.
Mhm.
Unafaa kuwa good example kwa familia yako na kuwakuliza na kujua sasa hawa unawalea wapi sasa, unalea watoto wataenda kuweza familia zingine.
Mhm.
Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.
Alright, asante sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana ndugu yetu kwa maoni yako. Ehe.
Naona wengi kulingana na maoni yao wanapendekeza wazazi ambao tunawalea watoto tuwajibike, tuwe kielelezo chema, tuishi yani vizuri, ndio watoto wetu watamani kuingia katika ndoa.
Haya. Mhm. Mm. Chema. Ndio, kuingia kwenye ndoa. IQRA FM, hello.
Halo, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Samira.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana Bin Juma, vipi hali yako?
Wallahi alhamdulillah, nashukuru hope kwenu tu nyinyi.
Salama kabisa, karibu.
Na sasa hapo mada nzuri mashallah, alhamdulillah.
Shukran sana.
Kwanza mada nzuri mashallah.
Mhm.
Alafu kitu kimoja,
Mhm.
hii ulimwengu watu hawafanani,
Mhm.
binadamu, na ndoa hazifanani,
Ndio. Mhm.
na ndoa ziko na changamoto kila aina.
Mhm.
Inategemea wewe umeoa mke gani na umeolewa na mume gani, lakini hauwezi kuchukua mfano wa ndoa ya mtu fulani ukaifananisha na wewe kabla haujaingia ndani ya ndoa.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hapo utakuwa kwanza ushaondoka katika ile njia Allah subhanahu wa ta'ala aliyokuumbia, kadri ya Allah.
Mhm.
Unajua, kwa sababu kadri ni kwa wewe upende kile ambacho kiko mbele yako, yani ikikuwa ni kibaya ama kikuwa ni kizuri, hiyo ndio umekadiriwa nayo.
Ndio. Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa ni vipi wewe utajikomoa katika njia hiyo, ama kujiweka sawa sawa?
Mhm.
Kujiweka sawa katika haya, dadangu Samira, ni kumjua Allah subhanahu wa ta'ala, na kumjua Allah subhanahu wa ta'ala ni kutekeleza swala zake, ni kutoa zaka, ushafahamu, na kumwomba Mwenyezi Mungu akujalie kheri ndani yake, na kufata yale ambayo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ameyaleta, ili Allah subhanahu wa ta'ala akujalie rahma ndani ya maisha yako.
Ndio. Mhm. Ndio. Mm. Mhm. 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 Mhm.
Ushafahamu hizo vitengo vitatu, eh?
Ndio, ndio.
Swala kwanza, zaka, na kufata mfumo wa Rasul sallallahu alaihi wasallam alioiweka, ndio pindi Mwenyezi Mungu akujalie rahma yake juu ya maisha yako.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio.
Sisi tunafata, je, tunafata swala vizuri, tunatoa zaka vizuri, tunafata maamrisho ya Rasul sallallahu alaihi wasallam kama vile alivyoamrisha?
Mhm.
Utakuta sisi tuko na tofauti. Ndio naona watu wanaogopa kuingia katika ndoa, hata kupata excuse ya kuwa mimi nimeona mambo fulani, au mamangu aliolewa alikuwa hivi, aliteswa namna ile, alifanywa hivi. Ushafahamu mambo mengi sana, lakini Uislamu unaangalia ni njia gani ambayo wewe unaweza kusoma katika haya, ili hali wewe uweze kujiondoa katika haya, kwa sababu ukisema mimi sitaoa, basi mimi nitakaa tu hivi, nitanini.
Mhm. Ndio. Mhm. Mm. Mm. Mhm.
Ile aya katika Suratul Rum tutaipeleka wapi, ambayo Mwenyezi Mungu anatuambia sisi kwa nini, na katika ishara zake ni kwa wale ambao Mwenyezi Mungu amewaambia wake wake.
Mhm. Ndio. Mhm. Mhm.
Ushafahamu, ili hali sisi sote tupate nini, ile sakina kutoka kwa Mwenyezi Mungu.
Ndio. Mhm.
Sasa Mwenyezi Mungu ashatuambia sisi ametuumbia wake, Alafu leo sisi tuseme hatutaoa kwa sababu ya vitimbi vya wanawake, ama mimi sitaoa kwa sababu ya wanaume wako na vituko.
Mhm. Ndio.
Sisi tutakuwa tunapingana na njia Allah Subhanahu wa Ta'ala aliyoiumba hii dunia na alotuumbia.
Ndio.
Ushafahamu? Kwa hivyo kuna vitu ambavyo tunafaa kuvisoma kabla hatujaingia katika haramu na halal ama nini. Kwanza tuangalie, je, tunaweza kuamiliana namna gani na katika desturi ambayo Rasul sallallahu alaihi wasallam ametuwekea, kwa sababu sisi hapa tunazungumza, hatuko katika kitengo kingine zaidi, hatuko katika mto wa pili, tuko ndani ya Uislamu, si ndio?
Ndio.
Kwa hivyo tukiwa ndani ya Uislamu lazima sheria ya Uislamu vile imetuamrisha katika makusudio ya Allah aliyotuletea katika hii ardhi na Rasul vile alivyotufundisha, ndivyo tunaweza kupata ile nini rahma na sakina kutoka kwake.
Ndio.
Ushaona? Kwa hivyo mimi ningechangia tu dadangu Samira, tusifananishe hizi ndoa, tusieke mifano fulani tukaingia hofu, hatujui uzuri yetu iko wapi pale mimi nitaoa, sijui mtihani wangu uko wapi nikikosa kuoa.
Ndio.
Ushafahamu? Kwa hivyo kitu ya mimi na encourage hapa ni mwanadamu ama mwanamume aangalie ni wapi na ni mlango gani anakwenda kuoa, na hiyo family iko namna gani na iko na utulivu gani, na ule mke pia aangalie kwa hao nini mume anataka kunioa kwao kuko vipi na historia yao iko namna gani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndio hili tukiweza kuoana, tuko na dini ndio tuko na dini ambayo inatuongoza na tuko na suna za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambazo ndizo zinasimamisha nyumba yetu, yani zile nguzo ni hizo suna za Rasul sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Sisi hatuangalii jirani alileta TV aina gani, hatuangalii ni sufuria imepikwa nini, ushafahamu? Tunaangalia mimi, je, ndani ya hii nyumba niko na desturi gani katika ile desturi ya Rasul sallallahu alaihi wasallam ndani ya nyumba yake, ndani ya maswahaba wake. Hivi tutaongoza hizi nyumba zetu. Lakini tukienda mambo ya kusema hizi ndoa hatutaziingilia, ama hizi ndoa mimi nimeziogopa kwa sababu nimeona watu wengi wamefanya hivi, au kama vile mashallah nimesikia Mwenyezi Mungu atunusuru ya Rabbil Alamin.
Ndio.
Hakuna kitu kibaya ndani ya hii ulimwengu kama zina. Zina ni kitu kichafu sana, na ni mojawapo ya kuleta ufukara na ujinga ndani ya nafsi ya mwanadamu.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo watu wawe na tahadhari kubwa sana kuto kukaribia zina, wajiondoe kabisa katika hiyo.
Ndio.
Wewe ukitaka kuwa katika njia sawasawa na ukitaka kupata elimu ya njia sawasawa, pata kama vile Rasul sallallahu alaihi wasallam alisema, angusha macho yako, muombe Mwenyezi Mungu akuletee binti aliyokuwa sawasawa, aloshika dini sawasawa, na omba Mwenyezi Mungu akupe mume ambaye anamcha na anamwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala na anafuata sunna za Rasul sallallahu alaihi wasallam. Yangu ni machache ni hayo, kwa sababu mambo makubwa ambayo yanatokea hapa saa zingine ni unajua abuse ziko nyingi sana, si ndio?
Kweli sana, kweli.
Abuse zinakuwa nyingi, saa zingine mtu anaweza kumabuse mke wake nini mentally, anaingia tena nyumba azungumzi na yeye, ushaona, lakini anampa kila kitu, lakini ile kuto kuzungumza na huyu mke nyumbani tayari itotosha, ushaona.
Ndio. Ndio.
Na huku saa zingine watu wengine hawezi kuiona hiyo, ule mke peke yake ndo anafahamu hilo, ushaona.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tukizungumza, yani kuna mafumu mingi sana ambayo tunaweza zungumza, yani inapatikana ndani ya majumba, lakini kitu kikubwa ni tutekeleze yale ambayo tumeshukishiwa na kitabu chetu, tutakuta nyumba zetu zimesimama vizuri sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Asante sana, nasaha njema kutoka kwa Bin Juma. Ehe, msikilizaji, nipokee simu moja alafu twende katika mapumziko mafupi. IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Karibu sana, huyu ni Ramadhani Mofat.
Ni Ramadhani Mofat.
Naam, karibu.
Kwa siku mingi sijazungumza hapo, lakini leo mimi nasikiza hiyo mjadala vizuri. Na pia Kenya mimi naweza kuchangia kulingana na jamii. Familia unajua inajengwa na wazazi, na wale wazazi ndio wanakuanga na mwongozo mzuri kutoka katika ile nyumba. Ndio watoto wakienda kuolewa wanaweza kuenda kufuata ile miongozo kutokana na ile walipoona wazazi wako.
Ndio.
Lakini wazazi kama sio wanyenyekevu, Watoto wasichana wanaweza kwenda katika ile familia wakabehave vile waliona mama akibehave kwa baba yake.
Mhm.
Sasa kitu iko mzuri ni kwamba kama Bin Juma amezungumzia na mawaida ya Muhammad na wengine wote nimewasikiza ya kwamba mawaida ya kutoka katika hali ya nyumba ambayo mtoto anatoka msichana, kwa sababu msichana ndiye anaolewa na ndio anaenda kwa boma nyingine ya mji mwingine tofauti na kwao.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa yule msichana ndiye anastahili akuwe na nidhamu kutoka huku kwanza, ndiye aende kuonyesha yule mfano mzuri.
Mhm.
Mtoto yule ataenda kusaa kule, awe sasa naona mwongozo wa mama yake jinsi ambaye ana behave kwa baba yake, na hiyo njia anaweza kuona kwamba hii hara itatokea na ile nyumba. Lakini ikiwa mama atafika pale anatukana baba na wanapigana vita, wanapunguzana chini mbele ya watoto, watoto huwa wanapima, wakifika wakubwa mateenager wanaona hitilafu kama hii, akienda akipata msichana akiona wanajibiana vibaya, anafunja ile ndoa, anaona kwamba hii itawezekana, atakangi kushindana, atakangi mabishano.
Mhm. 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 Ndio.
Hivyo vijana wanaangalia hayo, na pia wasichana vile vile hao pia wanaangalia kwamba ile mapigano ya nyumba hiyo.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ikipotea katika ya jamii, basi hiyo nyumba inakuwa yenye furaha. Kwa hivyo mpaka uongoze watoto wako katika njia ya dini ya Mwenyezi Mungu, wafundishe namna ya kuweza kutii. Hiyo ndio wanaweza nyumba ikasimama. Lakini ikiwa hakuna mwongozo wa kidini ndani ya nyumba ile, basi watoto watakuwa ni kama mama alikuwa anakunywa pombe, baba anakunywa pombe, wakija wote ni walevi, wanachapana mangumi, makofi, wanaangusana mbele ya watoto.
Mhm.
Hiyo itachangia ndoa, watoto matineja wa nyakati ya sasa wanachangia wakisema kwamba umaskini imekuwa mingi, siwezi kumudu katika ile budget. Sasa anasingizia hiyo, lakini kwa sababu anaona mabishano aliyoyaona katika nyumba yao.
Mhm. Mhm.
Mimi mwenyewe nilioa katika nyumba ambaye hawakuwa ni watu wanamcha Mungu, lakini walikuwa si ati wamchi Mungu, lakini walikuwa sio watu wa dini, wanaenda wanafuatilia kama vile hii mimi nafuatilia.
Ndio. Mhm. Mhm.
Mimi nimefuatilia kutoka kanisani na nimekuja katika Uislamu, yote nimefuatilia. Mimi nikioa nilikutwa nikiwa na vitabu vya dini katika nyumba, na mimi namuogopa Mwenyezi Mungu kwa sababu navisoma vitabu, nikiona ninakosea huwa narudi katika najirudia mwenyewe katika mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namulilia Mwenyezi Mungu nikimwambia, ya Rabbi, mimi nimekosea hili, lakini naomba msaada wako, na mimi ninapokea msaada. Hiyo ndio mwongozo tunaomba.
Mhm.
Shukrani sana kwa hayo.
Alright, asante sana.
Kwa hivyo mimi nafurahia sana Iqra katika mafundisho haya, inatujenga. Hata kama mimi sipigi simu, lakini huwa nasikiza sana siku zote na sijawahi kukosa kusikiza.
Mm. Nasikiza na tunashukuru. Mhm.
Hata naambia familia yangu tusikize hii tu tupate mawaidha.
Mm.
Tunapata vipindi vyote bila kuchelewa. Shukrani sana.
Asante sana Ramadhani Moffat, asante sana, shukran, tunashukuru. Siku zote unatusikiza, asante sana, tuko pamoja. Asante sana kwa maoni yako. Naam, simu nyingine IQRA FM, hello.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibu sana Mhubiri Ramadhani Mbwana.
Shukran sana binti Samira Galoro pamoja na Madina binti Khair.
Naam. Mhm.
Mungu awajazie kheri, mada nzuri sana kabisa, mashallah.
Amin.
Amin.
Na kwa watangulizi wangu wakiongozwa na Sheikh bin Juma Ramadhani Moffat na wengine, mashallah, michango ya nguvu.
Shukran. Mhm.
Mungu awajazie kheri na baraka nyingi.
Ndio.
Ndoa, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema ndoa ni amri yangu na ni desturi yangu, wale wasiofuata mwenendo wangu si katika mimi.
Mhm.
Haya ni maneno kutoka katika kinywa kitukufu cha Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mhm.
Ukiangalia katika historia, mitume wengi walioa, ni wachache sana kama Nabii Isa alayhi salam ambaye alipazwa mbinguni kabla hajaoa.
Mhm.
Sasa unakuta mitume wengi walioa katika, kwa hivyo kuoa ni katika sunna ya mitume.
Mhm.
Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam kuna siku unaambia vijana, enyi vijana, aliye na uwezo wa kuoa aoe.
Mhm.
Kufanya hivyo kutamsaidia kuinamisha macho yake chini na kuwa mtiifu, na utiifu sehemu ya imani kwa mwanadamu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa swali linakuja hapa, swali lenyu, kwa nini watu hawaoi hususan katika zama hizi?
Mhm. Mhm.
Hii inasababishwa na mambo mengi.
Mhm.
Hasan al-Basri radhiallahu anhu anasema ya kwamba msomi huu mtukufu wa Kiislamu, sanamu anaendelea kuabudiwa mpaka sasa ni matamanio ya nafsi.
Mhm.
Leo dunia imeharibika, kuna watu hawaoi Sababu ameingia katika mapenzi ya jinsia moja.
Mhm.
Mwanaume anastarehe na mwanaume mwenzake, wanaudhu billahi min dhalika.
Mhm.
Mwanamke hali kadhalika.
Ndio.
Sababu nyingine ambayo inachangia ni watu kuogopa majukumu ya ndoa. Hapa Muislamu anatakiwa awe makini sana.
Mhm.
Wajua, mara nyingi huwa tunaambizana usioe mpaka uwe umejipanga, mpaka uwe na nyumba, uwe na kazi inalipa vizuri, uwe unaishi vizuri na kila kitu.
Mhm. Mhm.
Lakini ukiangalia katika historia ya Kiislamu unakuta walioa wameanza maisha ya chini kabisa, sababu Mwenyezi Mungu anachukua ahadi katika Qur'an. Kwanza anatanguliza wewe oa, alafu yeye atawakuruzuku wewe na mke wako. Sasa unahofia nini?
Mhm.
Allah subhanahu wa ta'ala ashakwambia oa, yeye atakuruzuku. Samira Galoro, wakati mimi nikifunga nikaha na sikitifu miaka mingi iliyopita 30, mimi na mke wangu nilianza na kigodoro kama ulimi, tulikuwa tunalala chini.
Mhm. Ndio. Mhm. Mashallah. Mhm.
Marehemu mzee wangu rahimahullah Ustadh Mbwana Ramadhan Tonga akaniambia watu wanaanza hivi na Mungu atakujalia mwanangu, akaniombea dua.
Ndio. Ndio.
Alhamdulillah, saa hizi silali kwenye kile kigodoro kama ulimi.
Mhm.
Alhamdulillah, nashukuru Allah subhanahu wa ta'ala.
Mashallah.
Ni lazima uelewe ya kwamba malengo ya ndoa yamewekwa ni watu waje kuishi kwa amani, wapate kuzaa.
Mhm.
Mtume Muhammad apate kujifaharisha siku ya Kiyama kuwa umati wake ni wengi, na tuepuke hizi dhana sana. Unajua kuna wengine hata kabla ya nikaa kufungwa wanakwenda kupiga ramli, wanaangalia je, hii ndoa itafaulu?
Mhm.
Je, riziki itapatikana? Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun.
Inna lillah. Mhm.
Wewe ingia katika ndoa. Sababu nikimalizia, Imamu Shafi anasema ubachela ni uenda wazimu, na huu uenda wazimu unaondolewa na nini?
Mhm. Mhm.
Kwa kuoa na kuolewa.
Mhm.
Angalia vijana wengi sana, mtu asikudanganye, anakula vizuri, ana matamanio na yuko sawa, alafu akwambia hataki kuoa. Huyu ameingia katika lindi la zinaa, na zinaa ni katika madhambi ya tatu kwa ukubwa. Ya kwanza ni shirki, ya pili ni mauaji, ya tatu ni zinaa. Kwa hivyo watu waogope sana, watu waoe na kuolewa, na bora mtu ni mcha Mungu, amekuja mtu akubaliwe. Haya, tuwache mambo mengi. Unamuuliza wewe ni kabila gani, wewe ni ukoo gani? Haya pia nayo yanachangia.
Mhm.
Wengine wanaambiwa lazima uolewe na mtu wa kabila lako. Hakuna kitu kama hilo katika dini. Kwa hivyo tuepuke mambo kama haya na tujiamini, tupeleke tu posa kwa wingi. Hata wazee wa miaka 80 wanapeleka posa. Sembuse wewe kijana wa miaka 18. Salamu alaikum wa rahmatullahi.
Naam, mashallah. Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Warahmatullahi wabarakatuh.
Asante sana Mhubiri Ramadhan Mbwana, shukran sana.
Ameweka mambo wazi.
Ehe, naam, nafikiri tutamaliza na simu yake Sheikh wetu Abu Muhammad IQRA FM.
Shukran sana, shukran sana Samira Galoro, Ummu Abdullahi.
Karibu sana Abu Muhammad.
Sasa nakuita Ummu Abdullahi ya Samira eh?
Mhm. Mashallah, nashukuru sana.
Mustafa ya Muhammad alayhi salatu wassalam. Hata msichana mdogo alikuwa haiti na jina yake, kijana mdogo alikuwa haiti na jina yake, anaita Abu Abdullah, Abu Abdurrahman, Ummu Abdurrahman.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Sasa wewe utakuwa Ummu Abdurrahman ama Ummu Abdullah.
Mhm. Naam.
Bismillah, thumma salatu wassalamu ala alhabib almustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Shukran sana mandugu zangu walionitangulia, shukran sana Abu Khadija Zahir bin Juma, shukran sana Mhubiri, shukran sana na wengine na wengine.
Mhm. Mhm.
Na mimi nakuja hivi, angalia watatu walikuja kwa nyumba al-Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalam.
Mhm.
Sahaba watatu alikuja kwa nyumba al-Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam, akamuuliza, akaeleza Ummul Mu'minin Aisha maisha ya Mustafa Muhammad alayhi salatu wassalam. Wakaidiana hapo hapo, wakaidiana. Mmoja anasema mimi sitaoa maisha yangu, tafanya ibada tu. Mtu ya pili akasema mimi nitafunga maisha yangu, sitafungua.
Mhm. Mhm.
Mtu ya tatu anasema usiku silali.
Mhm.
Hao watatu sahabatul Mustafa Muhammad min khiriji jamiati Muhammadin alayhi salatu wassalam, ala maidati alquran, ala maidati sunnati alhabib almustafa. Rais yao akaingia Muhammad ibn Abdullah, akasikia Al-Mustafa alayhi salatu wassalam akaita hawa, nyinyi ndio mmesema hivi, ndio sisi ndio tumesema hivi ya Rasulullah.
Mhm.
Akamwambia mimi naoa, mimi Al-Mustafa naoa, salawatu rabbi wasalamu alayhi, mimi nafunga nafungua.
Mhm.
Al-Mustafa anasema mimi nalala naamuka. Kisha akamwambia faman raghiba an sunnati falaysa minni, yule hajapata hiyo sunna yangu, mimi naoa. Sasa kwanza hii lugha anasema mimi sio, umetoa wapi? Wewe si mwanaume, wewe si mwanaume, wewe si mwanamke.
Mhm. Mhm. Mhm.
Hisia hilo, shughuli hilo, matamanio nani aliweka ndani yako? Ni Mwenyezi Mungu Subhana. Mwenyezi Mungu anasema oaneni, njia kuendesha binadamu kuenea katika hii ardhi, taamira ardhi.
Mhm.
Wewe unajua zaidi ya Mungu, wewe unajua zaidi ya Mustafa Muhammadin alayhi salatu wassalamu. Yeye anasema faman raghiba an sunnati, yule aendelee na yeye haiko katika umma wangu. Sasa wewe unajiondoa katika umma ya Muhammad, unapeleka umma ya nani?
Mhm.
We umma ya Firaun, we umma ya Haman, we umma ya Qarun. Jahannama na ngoja wewe. Kisha Al-Mustafa ya Muhammad alayhi salatu wassalamu anasema man sanna sunnatan hasana falahu ajruha wa ajru man amila biha ila yawm al-qiyamah.
Mhm.
Ikiwa wewe Madina, ikiwa wewe Ummu Abdullah Samira na wote, wakati unafanya jambo, fanye jambo mzuri ili wenye kufuata hiyo jambo upate thawabu. Lakini ikiweka njia mbaya, njia ya chafu, anayefuata njia hilo pia anapata dhambi na dhambi unaandikiwa. Kisha mwisho nasema hivi, hakuna kielelezo naweza kuwa mzuri bila dini.
Mhm.
Hakuna kielelezo wazazi bila dini. Hakuna kielelezo vijana bila dini. Hakuna kielelezo wasichana bila dini. Bila dini hakuna kielelezo mzuri wewe unaweza lete kwa binadamu akapata bila dini. Hakuna. Nje ya dini hakuna kielelezo mzuri. Kuweni na dini, someni dini, someni kitabu, someni Al-Mustafa Muhammad, someni maisha yake alikuwa anaishi vipi, someni maisha yake alikuwa anakaa na familia yake vipi, someni maisha yake alikuwa anatembea wadogo alikuwa anakaa naye vipi. Al-Mustafa ya Muhammad khatimul anbiya war rusul, rahmatan lil alamin, rahmatan kwa binadamu, rahma kwa wanyama, rahma kwa miti. Muhammad ibn Abdullah. Asalullah subhana, naomba Mwenyezi Mungu subhana atuongoze kwa hilo, atuongoze kwa hilo kwa kufuata Qurani, atuongoze kwa hilo kwa kufuata sunnati al-Mustafa. Nje ya hiyo maisha ni maisha ya kinyama tu. Ikiishi nje ya Qurani, ikiishi nje ya maisha ya Mustafa, sunna al-Mustafa, wewe na kondoo ni sawa. Mwenyezi Mungu sifanye sisi na wanyama aina moja, bali tufanye sisi ndio binadamu kufuata Allah na Muhammad. Shukran sana, Mwenyezi Mungu atuongoze hilo. Huyo ndio Abu Muhammad. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, asante sana. Waalaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana na saa njema kutoka kwa Sheikh wetu baba yetu Abu Muhammad. Asante sana, tuko pamoja. Nikimalizia basi, msikilizaji, nikukumbushe kuhusiana na I&M Bank. Ikiwa wewe ni mtu binafsi, mfanyi biashara mdogo, vile vile wafanyi biashara wakubwa, una nafasi nzuri ya kuweza kujiunga na benki ya I&M Bank upate kuhudumiwa vizuri. Kumbuka tuna ofa mbalimbali, tunatoa huduma mbalimbali. Kuna huduma ya dollar debit account with dollar debit card, kuna free multi currency prepaid card with three major currencies, yani sarafu ya US dollars, dola ya Marekani, kuna sarafu ya euro, vile vile paundi. Vile vile ni habari njema ni kwamba msikilizaji, benki ama bank to M-Pesa transactions ni bure kabisa, hulipii chochote. Habari njema pia ni kuwa msikilizaji, tumekuja karibu na wewe. Benki ya I&M ipo Kenya nzima, lakini tumekuja karibu na wewe ukiwa uko maeneo ya Pumwani section 3 mlango kubwa, Garissa Lodge ya Pangani, vile vile maeneo ya Mathare. Karibuni sana I&M Bank pale katika jumba la BBS Mall. Siku zote tunasema I&M Bank, mahali uko tuko, njoo ubenki nasi.
Peponi mwenyeji